Hello, wana na binti za Mungu. Ni mwinjilisti na mwalimu Obadia Mbilinyi kutoka huduma ya Mungu Mwenye Nguvu, ajibuye kwa upanga ukatao kweli. Basi ndugu zangu wa Kristo pamoja na wale msiokuwa wa Kristo, leo nakuja kwenu kwa fundisho lingine. Na leo tutaliangalia neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 38 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Basi maneno ya Mungu katika sura hiyo na mistari hiyo niliyoitaja yanasema, ikawa wakati ule Yuda akashuka kutoka kwa ndugu zake, akamfikia mtu Mwadulami jina lake Hira. Yuda akaona huko binti wa mtu Mkaanani jina lake Shua, akamtwaa akaingia kwake. Naye akapata mimba, akazaa mwana, akamwita Eri. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akamwita jina lake Onani. Akaendelea akazaa tena mwana mwingine, akamwita jina lake Shela. Naye Yuda alikuwake huko Kezibu alipomzaa. Yuda akamwoza mke Eri, mzaliwa wake wa kwanza, na jina lake huyo mke ni Tamari. Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamuua. Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa nduguyo ukamwoe, ukamwinulie nduguyo uzao. Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwagia chini asimpe nduguye uzao. Neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana. Basi akamua yeye naye. Basi watu wa Mungu, ningependa kuwashirikisha neno hili ambalo Roho Mtakatifu ameona vyema kwamba tuweze kusema leo. Mnaona hii habari ya hawa watoto wawili wa Yuda katika hiki kitabu cha Mwanzo sura ya 38 mstari ule wa kwanza mpaka wa 10. Kwa hiyo Yuda alikuwa na watoto wawili katika kisa hiki. Katika kisa hiki Yuda alikuwa na watoto wawili, Eri pamoja na Onani. Kwa hiyo Yuda, na tunaona kwamba Eri alikuwa ni mtoto wa kwanza, alikuwa ni mzaliwa wa kwanza katika hiyo familia ya Yuda. Kwa hiyo Eri akawa ameoa, baba yake akamwolea mke akaoa, na alimuoa mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Tamari. Lakini Biblia inasema kwamba huyu Eri Mungu akamuona kuwa ni mbaya, yaani alionekana kuwa mbaya machoni pa Mungu. Kwa hiyo Mungu akamuua. Lakini Biblia haisemi huyu Eri alikuwa na ubaya gani. Haisemi kwamba alikuwa ni mbaya mbele za Mungu kwa namna gani, haielezi. Basi alipokuwa amekufa huyu Eri, baba yake akamwambia Onani mdogo wake, mdogo wa Eri, akamwambia sasa mwinulie kaka yako uzao, mwinulie nduguye uzao kwa huyo Tamari mkewe. Basi Onani nadhani hakuridhia lile jambo, pengine hakuridhia au pengine sijui kwa sababu zake mwenyewe, akakubali kulala na Tamari. Na alipolala na Tamari, Biblia inatuambia kwamba kwa kuwa alijua kwamba ule uzao hautakuwa wa kwake, ina maana kwamba utakuwa ni uzao utakaotambulika kwamba ni uzao wa kaka yake, kwa kuwa yule mke ni wa kaka yake na baba yake amemwambia kwamba amwinulie nduguye uzao. Hakuwa radhi, hakuwa tayari na jambo hilo. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba akamwagia chini.
Na hilo jambo ndio ambalo leo ningependa tulizungumze vizuri, tulielewe vijana pamoja na wanaume wote. Na jambo hili mimi nalikusudia kwa wanaume zaidi, lakini pia hata wanawake, kwa sababu mnaweza kushirikishwa katika dhambi hiyo ambayo Mungu anaichukia. Mungu alivyotuumba, ametuumba miili hii ikiwa na vitu vya thamani ndani yake. Kwa hivyo mnaona huyu bwana alichokifanya wakati alipokutana na huyu mwanamke Tamari, akamwagia chini. Biblia inasema kwamba Mungu hakupendezwa na hili jambo. Kwa hiyo Mungu akachukia, akamuua. Kumbuka kaka yake aliuliwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu alionekana kuwa mbaya, japo Biblia haisemi ubaya wake. Lakini katika kisa hiki tena kinaendelea, inaonekana Mungu tena amemuua na huyo Onani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kosa hili la kumwagia chini. Basi ndugu zangu, ningependa kuwaasa na kuwaonya, jiepusheni na mambo ya kipumbavu, jiepusheni na mambo mabaya kama hayo, kwa sababu kumbe kuna vitu ambavyo Mungu anavithamini, lakini sisi tunaviona kama ni vitu havina maana. Kwa hiyo wewe kama ukiona uko katika kushiriki tendo la ndoa, usije ukafanya jambo alilolifanya huyu Onani la kumwagia chini, kwa sababu inaonekana ni chukizo mbele za Mungu. Mungu jambo hili analichukia, na kwa hivyo ukilifanya Mungu anachukia. Na unajua hata kisayansi kuna haya watu wanaofanya kitu inaitwa masturbation na nini, ni mfano wa kitu kama hiki, kwa sababu pia hiyo mwisho wa siku zile sperms huwa zinamwagwa chini. Kwa hiyo kumbe Biblia inatueleza wazi wazi kabisa. Unajua Biblia hakuna kitu ambacho haijakielezea. Kumbe Mungu anachukia, hapendi. Kwa hiyo ningependa kuwasihi vijana wenzangu, ningependa kuwasihi wanaume wenzangu kwamba msifanye jambo hilo. Msifanye jambo hilo. Mungu alivyolikusudia tendo la ndoa basi lifanyike vile ambavyo lilikusudiwa, sio kwa vile mtu unavyotaka. Kwa hiyo jiepusheni na dhambi hii ya kumwagia chini. Ni dhambi ambayo Mwenyezi Mungu anaichukia kabisa. Na Mwenyezi Mungu ameonyesha kuchukia jambo hili kwa kuua. Amemuua Onani katika kisa hiki cha watoto wa Yuda, Eri na Onani. Kwa hiyo nawasihi ndugu zangu, jiepusheni na jambo hilo. Jiepusheni na masturbation. Jiepusheni na punyeto kama kwa neno la Kiswahili ambavyo linafahamika. Jiepusheni na mambo kama hayo, kwa sababu kumbe Mwenyezi Mungu anayachukia. Lakini hata kiafya sio jambo zuri kisaikolojia. Wataalamu wa saikolojia wanasema sio jambo zuri kwa kisaikolojia katika akili yako, sio jambo zuri. Kwa hivyo Mungu halipendi. Kwa hiyo ninawasihi, ninawahusia kwamba mjiepushe na jambo hilo, kwa sababu Mungu halipendi na ni chukizo mbele za Mungu. Kama tunavyoona hapa, Mwenyezi Mungu amemwadhibu huyo Onani. Kwa hivyo jiepusheni na mambo kama hayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu hayuko radhi nayo.